He landed with a bang for the first time since August 2024, the last time he visited the Mount Kenya region. President William Ruto is expected to camp in the mountain for the next 4 days. He began by launching development projects in Rumuruti, Laikipia West, Nanyuki in Laikipia East, and finally in Kieni, Nyeri County, with development dominating his speeches and condemning divisive politics.
Nitahakikisha barabara zenu lazima zijengwe, stima iwekwe, maji itengenezwe, soko ijengwe, watoto wenu wasome, kwa sababu heshima mulinipatia lazima nirudishe na heshima.
Similarly, the president appeared to champion his move for the broad-based government, saying his role is to unite Kenyans without emphasizing political, ethnic and class divisions.
Mimi niliamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya migawanyiko. Hatutaki tena siasa ya uchuki na ukabila. Tunataka tuungane, tushirikiane.
Agriculture, infrastructure and transport seem to take precedence, with the president launching markets, affordable housing and electricity projects, pledging over 10,000 households in Nyeri County will be connected to power by November this year, a plan being implemented by Rural Electrification and Renewable Energy Corporation.
Hii manyumba yote 10,000 iwe imeunganishwa na stima. Ndio nikikuja hapa Novemba nikuje na pesa ingine nikiwa nimeongeza, ndio tukamilishe mradi huu wa kuunganisha manyumba katika stima sehemu hii.
Meanwhile, Deputy President Kithure Kindiki said the national economy has stabilized and the government will implement all stalled projects while condemning those spreading divisions.
Ile uchumi unaendelea kudhibitika. Rais ameanza sasa mambo ya barabara, mambo ya stima kama hii yameleta hapa, mambo ya masoko, mambo ya mashule, na hiyo ndio kazi mlipatia rais. Kazi ya deputy president ni kupigana na rais wa nchi. Sio ni kazi ya upinzani. Si upinzani ndio unatofautiana na rais.
Similarly, leaders who accompanied the president lauded his move to prioritize development and downplay politics, including Governor Mutahi Kahiga, who is an ally of former Deputy President Rigathi Gachagua.
Alikuja hapa 1972, ilitubidi tutoe kesi makotini, walikuwa na political title, leo ndio umedeclare wako na title deed za Kenya.
Na tungetaka tumhakikishie asiwe akiambiwa ati asikuje Nyeri. Sisi tunataka akuje tena na tena na atuletee nini?
Sisi tumesema kwa sababu hii serikali sisi ndio tumechagua, tunataka maendeleo. Hawa watu unaona hapa ni wakulima wa mboga, ni wakulima wa chakula, tunataka watengenezewe njia mzuri ya kupeleka mali yao sokoni.
Furthermore, the president seized the opportunity to refute claims of a political and developmental isolation of the Mount Kenya region.
Mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Unlike his visit in other parts of the country, President William Ruto seemed to steer clear of political issues, with messages of peace, unity and development taking precedence in his speeches. Edwin Mbugua, K24.